It's okay kati ya Simba Sport na TRA United, just classy and competitive game. Mechi yenye ushindani mkubwa na uchezaji na wachezaji wamejitolea na jitihada nyingi sana kwenye kila kitu. Tunapata mechi chache sana. TRA United wana timu nzuri na niliwaona tangu pre-season. Wanachokikosa ni umaliziaji mzuri wa nafasi wanazotengeneza. Otherwise wana safu nzuri ya ulinzi na kiungo. Napenda wanavyofanya build up yao kutoka nyuma tena bila ya papara. Simba wanacheza vizuri sana kutokea nyuma, ila mawinga wao wanakuwa na namna wanawaumiza. Kwanza hawatemeani mipira, hawaachii kwa wakati na ni kama kila mtu anaumudu sana. Wana kijiuchoyo cha mastreka pia wanateseka sana wakikutana na tofali golini. Napenda uchezaji wa Jamali Dulaz kwenye eneo lote kiwanjani, kachomekea zake, anajigongea zake pasi fupifupi kama anamega kashata. Ukabaji wake hauna marafu na ni moja ya viungo wa kisasa sana. Kwa dakika zote alizocheza ndiye man of the match wangu jana. Rushine Deiraki anafanya kila kitu kwenye majukumu ya ulinzi, set pieces na hata kushambulia vizuri zaidi kwake ni anavyowaongoza wenzie kwa usahihi bila makelele. Ni bidhaa adimu ile. Ramadhani Salum Jobwedo tena mechi nzuri kwake akiwapa shida sana Simba kiuchezaji. Uwezo wake wa kuficha mali na kutembea nayo sio wa kawaida, ni msumbufu vibaya mno. Anicet Oura kwenye ubora wake wa kuchora nyoka, sasa ameanza kuweka na miguu. Anao sana hata kwenye maeneo rahisi, anapaswa kurudisha hatari, kuondoa makeke. Kipa wa Tabora ni mtu sana, kipa wa Simba naye mtu, ila anaweza kuua presha. Fit Simba Sport TRA United 0 Simba Sport 0. Wasalam. Huyu ni Nazareth Upete. Anaandika Kelvin Bryson kuhusiana na klabu ya Simba Sport, mchezo kati ya TRA United uliochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Kaluta. Nafikiri TRA walifanya homework yao vizuri, hasa kukubaliana na Simba bila mpira, kukabiliana na Simba bila ya mpira. Moja, idadi nzuri ya wachezaji eneo la kiungo, tena wanakuwa karibu karibu, dhumuni ni kuzuia njia za pasi na kuwanyima viungo wa Simba nafasi kwenye mpira. Walihakikisha wanashinda mipambano yao vizuri na ile mpira wa pili second balls kulipunguza hatari kwenye defense yao. Maana yake Simba wanapata nafasi pembeni kwa mawinga wao. Tatizo likawa ni A, wanakuwa na tachi nyingi kwenye mpira, mashambulizi yanakufa kirahisi, yaani wanachelewa kufanya maamuzi. B, actions za mwisho hazikuwa sahihi, mipira inapotea kirahisi. Nafikiri mabadiliko ya Chama na Morris Abraham kwa kocha wa Simba Steve Barker yalilenga zaidi kwenye kutengeneza nafasi. Huduma zilikuwa hazifiki eneo la mbele kwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye kiungo, lakini bado TRA walibaki kwenye plani yao ile ile, kuzuia kwa idadi kubwa ya wachezaji. Note. Ramadhani Chobwedo kauliza maswali magumu. Ramadhani Chobwedo kauliza maswali magumu kwenye defense ya Simba. Rushine Deiraki ni kitasa haswa, kila pambano lake alishinda. Ngazi kafanya majukumu yake vizuri kwenye kiungo. Anicet Oura na Libasse Gueye walichelewa sana kwenye maamuzi yao. Kombo kwenye defense ya TRA ni moto, shida juu zake vizuri then kiongozi kiwanjani. Kiporo kimeharibika. Fit TRA 0 Simba Sport 0. Asante kwa kuwa nami Lizzy wa Spoti. Ni sapoti kwa kugonga likes, kushare kwa marafiki zako na muhimu zaidi subscribe chaneli ya Malkia wa Soka ili usipitwe na vitu vizuri zaidi vinavyokuja kwenye chaneli hii na kuletea burudani, uchambuzi na mazungumzo ya ukweli kabisa kama kijiweni vile. Hivyo hakikisha unawasha kengele ya notification ili kila video mpya ikitoka uwe wa kwanza kuiona. Na pia nataka kusikia kutoka kwako, niambie kwenye comments unaonaje kuhusu hichi nilichotoka kukizungumza. Una maoni gani au unataka nizungumzie nini kwenye taarifa inayofuata?
Share maoni yako nami, sapoti yako ndio inafanya hii safari iendelee kukamilika kwa 100%. Asante kwa kuwa sehemu ya familia hii ya Malkia wa Soka. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Queen Liz na chaneli hii ni Malkia wa Soka. Tukutane tena kwenye taarifa inayofuata.